Video hii ya Diamond imezua utata sana mtandaoni, na video hii ikimwonyesha Diamond akiwa na wanawake tofauti tofauti nchini Marekani, akiwa na kula nao bata, anamwaga pesa, anamwaga hela sana, yani anawashika shika na vitu kama hivyo. So video hii imeleta taharuki kidogo. Wengi tunafahamu kwamba Diamond yupo kwenye mahusiano na msanii wake au msanii mwenzake Zuchu, na ni mahusiano ambayo yanajulikana duniani kote kiufupi. So imekuwa ikileta taharuki kubwa kwamba he, jamani, Diamond hivi anavyofanya amkosei Zuchu kweli? Yuko sahihi kufanya vitu kama hivi na akifahamu kwamba mpenzi wake ataviona? Tunafahamu kwamba stories ziko nyingi sana zinazoendelea sasa hivi, lakini bado Diamond amekuwa akituaminisha kwamba yeye na Zuchu hawana tofauti yoyote. Mfano, katikati wakati wa birthday ya Zuchu, Diamond aliweza kumtoa na kumpeleka sehemu tofauti tofauti, walienda South Africa na vitu kama hivyo. So Diamond amekuwa akiendelea kutuaminisha kwamba yeye na Zuchu hakuna tofauti yoyote. Sasa mimi nataka kujua kwamba ni sawa video hii ambayo Diamond alikuwa akiifanya kwamba Zuchu akiona ataisikiaje? Na hii video imepostiwa na kaka yake Diamond, Romy Jons, kwenye akaunti yake ya Instagram na kuandika caption kwamba mnaonidai mjiandae. So hatujajua Romy alikuwa ameandika kwa maana hii je, Zuchu akiona hii video Romy ameposti hatokasirika? So video hii imezua taharuki kubwa sana. Tunafahamu kwamba kwa sasa hivi Diamond yuko nchini Marekani kwa ajili ya shughuli zake za kimuziki, lakini vipi kuhusu hii video? So comment zimekuwa nyingi sana za mashabiki wa Zuchu, mashabiki wa Diamond mwenyewe, na hapa nakusomea baadhi ya comment ambazo watu wamekuwa wakicomment kumuonea huruma Zuchu kutokana na vitu ambavyo Diamond amekuwa akifanya na yeye akiona. Kuna huyu anasema kwamba Zuchu ni mkute Mloganzila pale VVIP ward. Hii ni kwa sababu watu ambao kwenye hii video wanaonekana ni watu fulani ambao wana maumbile makubwa na vitu kama hivyo. So huyu amemaanisha labda kutokana na Zuchu kuwa na maumbile madogo, so amkute Mloganzila. Lakini comment nyingine inasema kwamba hii ndio shida ya kudate na wasanii, yani wasanii kudate wasanii kwa wasanii. Lakini pia kuna huyu anasema alafu kuna mtu anasema hajafata kalio kakipenda kifua. So hapa anamaanisha ni Zuchu kwa sababu Zuchu ndo aliimba ile nyimbo ya kwamba hajapenda makalio amekipenda kifua. So watu wamekuwa wakimwattack sana Zuchu kwenye hili swala la kwamba kama vile anazalilishwa na Diamond, labda pengine ajitambui, lakini bado tutamuona Zuchu pamoja na Diamond wako wote pamoja. So wewe maoni yako ni nini kuhusiana na hii? Ni sawa Diamond anapofanya kufanya video kama hizi ambazo labda pengine zikamuumiza Zuchu, au ni sawa akiwa kama msanii? So unaweza kuacha comment yako hapo na usiache kusubscribe YouTube channel yetu Trendy TV pamoja na Instagram TrendyTV__.